Ambapo wamekiputa kati ya KMC pamoja na Simba Sport Club wamegawana pointi. Tupo na shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club ambaye kwa walio nyumbani nadhani wamemwona makamera muda wote alikuwa anahamia kwake. Faza, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana, uko vizuri lakini?
Niko vizuri, niko imara pamoja na matokeo mabovu ya siku ya leo, lakini bado lazima tuwape nguvu wachezaji, tuwape nguvu benchi la ufundi. Naamini kabisa tutafika sehemu salama.
Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja bila kuchoka.
Sawa, bila kuchoka. Na kilichotokea leo, wewe umeingia humu ndani na mmeingia kwa bashasha kubwa kutokana na KMC the way walivyo, na kwa sababu wamepigwa tano zaidi ya timu moja imewapiga tano. Wewe kwa upande wako umetegemea hili ambalo lililotokea hapa?
Hapana, sikutarajia hivyo. Niliamini kabisa kwa kuwa Yanga Afrika wamempiga 5 KMC, Azam FC wamemfunga 5 KMC, lakini vile vile mimi naamini kabisa walikuwa wamejipanga. Simba walijiamini sana, na ndio maana leo tumesafa sana kutafuta matokeo, lakini tumefeli.
Mmefeli?
Tumefeli.
Hapana, hamjafeli kwa sababu mmedraw, hamjafungwa. Kwa nini unasema mmefeli wakati hamjafungwa, mmegawana point?
Kwa Simba Sports Club kutoka suluhu kwa timu za ndani tumefeli. Simba tuko level nyingine kabisa. Kwa hivyo mimi naamini kabisa wachezaji wa Simba walikuwa wamelewa sifa, walijiamini kupita kiasi, walijua kabisa sisi ni professional, muda wote tutafanya vizuri. Lakini kwenye mpira haiko hivyo. Usiamini mtu yeyote katika maisha. Kila mtu amezaliwa kwenye familia yake, kila mtu amezaliwa kivyake. Kwa hivyo naamini kabisa Simba wasijisahau hata siku moja. Sio kukumbuka wakati wa mechi za kimataifa tu, vikao muda wote inabidi vikaliwe, hata mechi za ndani. Mechi za ndani zinakuwa ngumu zaidi kuliko za kimataifa, sababu tunafuatiliwa sana. Watu wanaamini kabisa Simba yuko juu. Kwa hivyo tusijisahau hata kidogo. Matokeo ya leo ni funzo kwetu. Mimi naamini kabisa mechi zijazo tutakuwa makini zaidi, tutafanya vizuri.
Sawa, unaamini mechi zijazo mtakuwa makini na mtafanya vizuri. Mtu kama Mwanuke pamoja na Abdalla Hamisi walikuwa hawaonekani hapo nyuma kipindi cha Mr Objective Robertinho. Sasa hivi tunawaona. Hii inakupa picha gani huko mbele tunapoelekea?
Mimi naamini kabisa kocha sasa ni kocha professional, ni kocha ambaye hana ubinafsi. Kwa vile tulikuwa tuwaone hao wengine, sasa mwalimu anatengeneza kikosi kipana. Mwalimu anatengeneza ushindani kati ya mchezaji na mchezaji. Naamini kabisa siku zijazo tutafurahi. Ndani ya Robertinho tulikuwa tumeteseka sana, lakini Benchika mimi namwamini na naamini anajua wachezaji wazuri wako wapi, ataongeza wachezaji wazuri ndani ya Simba, tutafika katika nchi ya ahadi.
Mtafika katika nchi ya ahadi. Majirani zenu walisema kwamba atakayefungwa leo ndo mbovu zaidi. Hii sasa wewe unaweza ukawapa jibu la aina gani? Kwa sababu mmegawana pointi, hakuna aliyefungwa, na wao waliamini kwamba atakayefungwa leo jamani ndo alikuwa kibonde wetu zaidi ya wote ambao tuliwapiga goli nyingi za msimu huu, na hakuna aliyepoteza kwa upande wa leo, wote mmegawana pointi.
Hawa majirani zetu bado wana akili za kitoto, wakae chini wajifunze. Sisi tumeitangaza nchi kuliko wao. Wao ni watoto ambao ni machwadi, wamezaliwa juzi, naweza nikasema kama wamebalee juzi, kwa hivyo wanakuwa na papala. Sisi ni watu wazima tunajitambua, wachoongea wanachoongea, lakini mimi naamini kabisa Simba tunajitambua, tunafanya vitu kwa malengo na naamini kabisa tutafika sehemu salama.
Mnaamini kabisa mtafika sehemu salama au kutoka leo draw au kugawana pointi kwa siku ya leo ni kutokana na Clatous Chama yupo pale katikati, kwa sababu amezoeleka naye ni kiungo muhimu katika upande wa Simba Sport Club.
Hapana, hapana, hapana. Mimi naamini kabisa Clatous Chota Chama anaweza kaumwa. Chama sasa hivi amesimamishwa kazi, si kwamba timu haiwezi kufanya vizuri. Simba itafanya vizuri. Naamini tu ni upepo ambao umepita, wachezaji walijisahau, kujiamini kupita kiasi, basi matokeo yametokea kama hayo, lakini naamini kabisa yeyote anaweza kaanza pale na matokeo tukapata mazuri kabisa.
Upande wa kipa sasa Ayubu Lakred, upande wako wewe, kwa sababu goli la pili lilivyoingia baadhi ya mashabiki wachache walinukuliwa wakimlaumu kipa kwa sababu hajadaka kwa kuukamata, yani amemwachia, mwisho wa siku mtu akamaliza. Upande wako wewe ulikuwa katika kete gani hapo, kwamba kipa amefanya uzembe au ni matokeo tu ya mpira?
Tunapokuwa uwanjani kuna mashabiki wa kweli na kuna mashabiki maandazi. Hao mimi nawaita mashabiki maandazi sababu hawajitambui, hawafuatilii mpira duniani. Mistake kama zile ni zipo, mpira ulikuja kwa kasi na alivyokuwa ameupanchi, wakati anataka kufuata aliteleza. Kwa hivyo ni mistake za kawaida kabisa. Mtu kama kweli unaipenda Simba yako ni vizuri kuongea ukweli, lakini sio kubabaisha babaisha. Mimi naamini kabisa Ayubu Crane ni mchezaji mzuri, Ni kinara na naamini kabisa ataendelea kuisaidia Simba siku zijazo, tutafurahi. Hizi ni mistake za kawaida kabisa.
Tunaelekea kwenye mapinduzi sasa. Nini unakiona kwa upande wa Simba Sport Club? Kwa sababu Simba sasa hivi tunasema Simba imeamka, Simba nguvu moja, Simba ya Abdelhak Benchikha. Wewe unaiona wapi kuelekea katika mapinduzi Zanzibar?
Simba ya Benchikha mimi naamini kabisa kule Zenji tutaongeza baadhi ya silaha kwa majaribio. Naamini Benchikha ni mwalimu ambaye anavumbua vipaji. Benchikha ni mwalimu ambaye hapangiwi, ana maamuzi magumu. Kwa hivyo naamini kabisa kule Zenji tutafanya vizuri bila wasiwasi wote ule, mambo yatakuwa mazuri ndani ya Simba Sports Club.
Unawaambiaje baadhi ya mashabiki ambao Simba ikifanya vibaya wao wanafurahi zaidi, ikifanya vizuri wao wanafurahi zaidi, kwa maana wanaiongelea vibaya Simba hali ya kuwa wao ni mashabiki wa Simba na sisi tunawatambua hivyo?
Hao sisi nimeshasema tunawaita mashabiki maandazi, ambao wanakuwa na kicheko pale Simba inapoharibikiwa. Kuna baadhi ya watu wanasema wao ni Simba lakini sio Simba. Wanakuja viwanjani wakiwa wamevaa jezi ya Simba lakini sio watu wa Simba. Naamini kabisa hawa watu inabidi tuwafanyie uchunguzi, tukiwabaini itabidi washughulikiwe kabisa. Nitahamasisha, nitachagiza kila kona, tuwatafute hawa watu ambao wanavaa jezi ya Simba lakini sio wana Simba. Watu wengi wanakuja viwanjani wakiwa wamevaa jezi ya Simba lakini sio wana Simba. Tutawabaini na tukiwabaini tutafanya maamuzi magumu.
Sawa, tutawabaini na mkiwabaini mtafanya maamuzi magumu. Bwana, shukrani sana na safari njema.
Nashukuru sana, asante, kazi njema.
Bwana, poa. Bwana, Mpinga Shari on this one.